ZIIKI Media ama mziki wamekuwa wakipata lawama kubwa sana kwa wasanii wa hapa nyumbani. Tumeshuhudia Harmonize kuna wakati kupitia Insta story yake aliandika mengi sana kuhusu ZIIKI Media, akilaumu lakini pia akiwataja Wasafi, akimhusisha Diamond kwamba anahusika kwa kile ambacho Harmonize amekiongea wakati ule, akilalamika kwamba kwa asilimia kubwa hanufaiki na ZIIKI Media, kazi zake hazimuingizii pesa ambazo pengine ameziweka kule, na akisema Ziiki wanampiga. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, Diamond amekuwa anahusishwa kwamba ana share pale ZIIKI Media, yani ni shareholder vile vile. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wapo na share kwenye kampuni ya ZIIKI Media, Diamond yupo kwa taarifa ambazo zipo. Ndio maana Harmonize moja kwa moja ameenda kumwattack Diamond na Wasafi. Lakini pia kama utakuwa unakumbuka vizuri, juzi hapa tu MB Dogg na yeye amekuja na lawama vile vile akiwalaumu Ziiki kwa kile ambacho Harmonize kipindi kile amelalamika. MB Dogg pia juzi hapa amekuja kulaumu sana, kulalamika na kumtaja Diamond vile vile, kwa sababu nimekwambia taarifa ni kwamba zinasemekana Diamond yupo na share pale ZIIKI Media. Ndio maana pia MB Dogg na Harmonize wakamwattack Diamond moja kwa moja kwamba anahusika kwenye kile ambacho wamelaumu kwamba hawanufaiki na chochote. Nafikiri wote tuliona kile ambacho Harmonize amekiandika, lakini pia kile ambacho MB Dogg amekilaumu kwenda kwa ZIIKI Media. Sasa tuje kwa Alikiba. Kama unakumbuka vizuri, kuna wakati Alikiba alipata shida kupitia akaunti yake ya YouTube. Kuna watu walihack na ikapelekea videos nyingi kwenye YouTube ya Alikiba zikaondolewa, umeona. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kweli kweli, na tuliona ilichukua zaidi ya masaa 24 kuweza kuwa sawa. Sasa nilipata bahati ya kuzungumza na Alikiba na nikampa pole kwa kile ambacho amekipata, lakini pia nikamuuliza sababu ilikuwa ni nini baada ya kufuatilia kama amejua, lakini pia anafanyaje kuweza kuzuia tatizo lisitokee tena kwa wakati mwingine. Nitakuwekea video ya Alikiba umsikilize hapa na kumtazama jinsi ambavyo alivyokuwa anazungumza, lakini ambacho aliniambia ni kwamba YouTube yake ilikuwa chini ya Ziiki, yani Ziiki ndio ambao walikuwa wanasimamia YouTube yake. Kwa hiyo yeye atadili nao hao, lakini imemuumiza kwa namna fulani, imempunguzia pia subscribers kwenye YouTube yake. So na kuachia video hii ya Alikiba akizungumza, lakini pia akiwataja Ziiki kwamba wanahusika kwa sababu wao ndio ambao walikuwa ama wanasimamia YouTube yake. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea atadili na ZIIKI Media. So na kuachia video hii itazame, alafu niambie mtazamo wako ni upi, kwa sababu wasanii imekuwa sio jambo geni sana kuilaumu Ziiki. Tunaona kila siku inatokea mambo na wasanii wamekuwa kila siku wakilalamika. So Alikiba pia limemkuta na amewataja Ziiki kama wao ndio wasimamizi wa YouTube yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine watahusika kwenye kujibu hayo maswali. Itazame alafu niambie mtazamo wako ni upi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Kwa account kuna wakati tunaona ilipata shida kidogo. Yeah, baada ya kufuatilia pengine tuligundua source ilikuwa ni nini, lakini pia kuweza kuzuia isitokee baadaye tumefanyaje?
Security tu kuzifanya ziwe strong zaidi, lakini kiukweli ili swala wanalijua Ziiki ambao wana YouTube yangu, mimi mwenyewe ndio nitadili nao, lakini kiukweli limenidropisha kidogo kwa sababu
Tunapiga challenge ya sumu hapo nje.
subscribers wamepungua.
Mario, I see you. Where is Paula?
Kwa account kuna wakati tunaona ilipata shida kidogo. Yeah, baada ya kufuatilia pengine tuligundua source ilikuwa ni nini, lakini pia kuweza kuzuia isitokee baadaye tumefanyaje?
Security tu kuzifanya ziwe strong zaidi, lakini kiukweli ili swala wanalijua Ziiki ambao wana YouTube yangu, mimi mwenyewe ndio nitadili nao, lakini kiukweli limenidropisha kidogo kwa sababu
Tunapiga challenge ya sumu hapo nje.
subscribers wamepungua.
Mario, I see you. Where is Paula?
Security tu kuzifanya ziwe strong zaidi, lakini kiukweli ili swala wanalijua Ziiki ambao wana YouTube yangu, mimi mwenyewe ndio nitadili nao, lakini kiukweli limenidropisha kidogo kwa sababu
Tunapiga challenge ya sumu hapo nje.
subscribers wamepungua.
Mario, I see you. Where is Paula?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.